Shalom, shalom, shalom. Ni mimi Abshalom wa Nyumba ya Abraham Tanzania. Nina furaha tena kukujia tena siku nyingine ya leo, nikupe angalau neno moja litakalo kuongoza katika kuishi kwako hapa duniani. Ni habari njema ambazo Mungu alizotufanyia katika maisha yetu. Unajua, ukishaijua kweli, Biblia inasema ile kweli inakuweka huru, lakini watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, na unapokosa kujua ndipo pale adui anapopata nafasi, kama vile alivyosema Mtume Paulo katika Wakorinto wa kwanza ile sura ya 15, ile sura ya 10, Wakorinto wa pili ile sura ya 13, anazungumzia kuhusu vita ambavyo tunavipiga katika ulimwengu wa roho. Vinapigwa kwenye ufahamu, vinafanyika kwenye eneo lako la ufahamu wako, pale mahali ambapo kuna mapokeo yalipoingia ndani ya ufahamu wako, au kuna elimu ya dunia au elimu ya mashetani au elimu ya vizazi au elimu ya maisha kila siku unayokutana nayo. Sasa yale mambo uliyoyaweka kwenye akili yako tangu kujua au kufahamu dunia ilivyo mpaka hapo leo, imetengeneza ngome, na ile ngome ndiye inayeweza kushindana na eneo lolote la Kristo lisipate nafasi ndani yako. Na tukiweza kulivunja lile eneo la mapokeo na desturi zetu na mila zetu na mafundisho ya wanadamu na mafundisho ya mashetani, elimu za nyota au elimu za majini au elimu za maji au elimu za chumvi, tukiweza kuvunja hiyo ngome, tunaweza basi tukapokea ile kweli, na ile kweli ya Kristo ikatuweka huru. Maana Biblia inasema mwivi haji ila kuiba, kuchinja na kuharibu, au anakuja kuchinja na kuua. Kwa maana hiyo anamaanisha kile ambacho ungeliweza kukipata katika Mungu ulichokuwa umekusudiwa huwezi kukipata, maana adui ameiba. Ameiba wapi? Ameiba kwenye akili yako, ameiba kwenye ufahamu. Sasa ukiweza kukombolewa ufahamu, utaijua kweli. Ile kweli sasa ndio inaweza kukuweka huru. Na katika kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari wa 23 anasema inunue kweli wala usiuze. Anasema inunue kweli wala usiuze. Naam, hekima, mafundisho na maarifa. Ukinunua kweli, ukiinunua, yani maana yake jilazimishe kwa gharama zozote kupata kumjua Kristo. Na Yesu anasema mimi ndio njia na kweli na uzima. Yani jitahidi kutafuta aina kwa nguvu zote, kwa gharama zozote kuweza kumjua Yesu. Katika kumjua Yesu pale ndipo anaposema nalikuja kuwaweka huru. Anasema na mwana akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Na utakuwaje huru? Basi unakuwa huru kwa njia ya kusikia, na ufahamu wako ukafunguliwa, na moyo wako ukapokea, na moyo wako ukaamini, na mdomo wako ukazungumza sawa sawa na ile kweli inavyozungumza. Kwa mfano unaweza ukasema mimi nimezaliwa katika imani ya watu wanaoshirikina sana. Sasa akili yako ikabaki kwenye eneo la ushirikina, unaamini kila kitu mtu anaweza kafanya, anaweza akatumia ushirikina akakuharibia maisha yako, akakuharibia kazi yako, akaharibia familia yako. Hiyo ni elimu. Ukishafundishwa unaweza ukaamini kila siku uchawi, ukaamini kila siku watu wanaloga, ukaamini kila siku watu wanaweza kukufunga. Lakini ukija kwa Yesu sasa anakuweka huru. Akikuweka huru maana yake anaondoa ile fundisho la uchawi, anaondoa ile fundisho la mizimu, anaondoa ile fundisho la kulogwa, na akishaliondoa anakupa fundisho la imani, anakupa fundisho la neema. Akikupa ile fundisho, mwana anakuweka huru, unatolewa kwenye yale mafundisho, unakuwa kiumbe kipya. Ya kale yanapita, yanakuwa mapya. Yale ambayo yangekuhukumu yanaondolewa, yale ambayo yangekushika katika laana yanaondolewa, kwa sababu mwana amekuweka huru. Hebu Mungu akubariki wewe unayenisikiliza katika kipindi vyangu vyote vya YouTube. Hebu endelea kunifuatilia, na ukiweza share na mwingine, mtu yoyote ambaye unafurahia akapata kusikia na yeye akamwamini Kristo. Na katika eneo la kuamini, Biblia inasema tunahesabiwa haki, na sio tu kuhesabiwa haki, tunapata kuwa warithi na wafalme katika ufalme wa Mungu. Mungu akubariki. Ni mimi Abshalom wa Nyumba ya Abraham. Hapa tupo Arusha, karibu sana. Namba zangu za simu ziko hapo, nifuatilie, na unaweza ukanifuatilia pia kwenye television ya Joy TV. Nitakuwepo kuanzia mwezi wa 7. God bless you. Shalom, shalom.
Habari njema kwa mtazamaji wa Joy Gospel TV, huduma ya Nyumba ya Abraham Tanzania iliyo chini ya mtumishi wa Mungu Rabbi Abshalom Longani itaanza kukuletea vipindi vya habari njema Joy Gospel TV kupitia kisimbuzi cha Azam Other Channels namba 005 na Star Times channel namba 105. Ni kuanzia mwezi wa 7 mwaka 2022. Kaa tayari kupokea habari njema za ufalme wa Mungu. Usikiapo tangazo hili, mshirikishe na mwingine. Na kama ninyi ni Wakristo, basi mmekuwa uzao wa Abraham na warithi sawasawa na ahadi.
Ikishakuwa ni mfumo wa baraka uliokombolewa, Mungu lazima aipeleke hiyo baraka rohoni kwanza. Sema amen. Akishaizipeleka hizo baraka rohoni, lazima tuzishike hizo baraka za rohoni kabla hujasema Mungu amenibariki kifedha, maana mtu mwovu anayo fedha.